Pekee kati ya wasemaji wote wa mpira wa miguu nchi hii na mimi mpira naosemea nimeusomea na ujua vizuri mpira. Na hata wakati tumepangwa na Mamelodi Sundowns nilifanya tathmini ya kuwaona Mamelodi, nikafanya tathmini ya klabu yangu ya Yanga na nikawaambia ndugu zangu waandishi wa habari, Yanga hakuna timu ya kuisumbua. Hata hiyo Mamelodi mliokuwa mnaitaja, mnaisifia, mnaikuza, na of course ni moja ya timu nzuri, lakini kwa Yanga ya msimu huu ilivyokuwa, ilikuwa inaweza kucheza na timu yoyote barani Afrika. Wenyewe wote ni mashuhuda, tumeshuhudia sana kilichotokea kule Afrika ya Kusini. Wote mmeona, mmeangalia mpira, lakini mmeona dakika 90 za hapa nyumbani, mmeona 90 za South Africa, mmemsikia kocha wao Rulani, one of the best coach barani Afrika, akikiri kwa kinywa chake kwamba Yanga iliweza kumdhibiti kwa michezo yote miwili home and away. Yanga ilicheza vizuri, imecreate nafasi, lakini kwa bahati mbaya mpira mchezo wa katili tumekwenda kutoa kwenye hatua ya penalty. Mimi nilikuwa naiamini timu yangu na hii itakuwa funzo kubwa kwenu wote nyinyi. Hii timu inayoitwa Yanga ni kubwa mno kudharauliwa, kubwa mno kushushiwa heshima kwa timu yoyote barani Afrika. Yanga itakwenda kuhukumiwa kwenye pitch. Yanga huwezi kuichambua na ukapata majibu hapo kwamba Yanga ni ndogo kwa timu fulani. Yanga haijawahi kuwa timu ndogo, Yanga ni timu kubwa, na ujumbe tuliotoa kwa Mamelodi ukawe funzo kwenu nyie wote na wachambuzi wote kwamba hii timu inaitwa Yanga ni kubwa kuliko mnavyoifikiria. Yanga sio tu timu unaweza ukakaa mbele ya maiki yako ukaizungumza utakavyo. Hii ni timu kubwa ambayo ina historia kubwa, imepita watu wengi hapa, ina hisia za watu wengi nyuma yake. Haiwezi kuwa timu ndogo kwa Mamelodi, haiwezi kuwa timu ndogo kwa timu yote barani Afrika. Kwa hiyo naamini tumetuma ujumbe mzuri na nyinyi wote ni mashuhuda wa hilo.
Ali, ni hatua kubwa ambayo mmeweza kufika ya robo finali. Labda mmeweza kujifunza nini hasa?
Tuliojifunza mengi hatuwezi kuyazungumza hapa kwa sababu ni mambo ya kiutendaji zaidi. Tutarudi ofisini kwenye meza yetu kwenda kuangalia nini tuboreshe kwa msimu ujao. Lakini kwa sasa hivi tutakuwa waongo tukianza kupanga mipango ya Champions League ijayo wakati bado ligi haijamalizika. Ili uende kwenye Champions League msimu ujao lazima uwe bingwa hapa wa ligi yako. Kwa hiyo focus sasa hivi Young Africans ni kutoa ubingwa wa ligi ambao tunaogombea, kutoa pia kombe la shirikisho la Azam, tuweze kutetea mataji yetu, alafu baada ya hapo sasa tukaanze kufanya tathmini ya haya ambao tumejifunza na nini tunahitaji kwa msimu ujao.
KM Online TV.